Ukitajiwa ubora wa shemeji, we shemeji, Azizi huyo. Huyo ndo mtu mwingine ikikaribia dabi tu, Azizi anazaliwa upya. Mchezaji ambaye kama Jean Charles Ahoua kwenye tough game umuone. Ahoua utamwona kwenye matukio ya penati, Ahoua utamwona kwenye tukio la kona, Ahoua utamwona kwenye tukio la faulo Jumamosi. Lakini naomba pia marefa watakaochezesha, kwanzia yule refa wa mezani, yule anayesimama kibendera na refa wa kati, watambue kwamba wamebeba roho za watu.
Wamebeba roho.
Wamebeba roho za watu. Yaani marefa watakaochezesha hizi dabi wajue kabisa kuna roho za watu wamezishika. Wasiamue hii dabi kwa mahaba, waamue hii dabi kwa sheria zile 17 za mchezo. Unapotaja quality, kuna majina ukiyataja moyo unatoka unadunda nje ya shati afu unarudi. Yaani pa umetoka nje alafu unarudi ndani. Mfano umetaja Maxi Mpia Nzengeli, pa unatoka afu unarudi.
Karibu mtazamaji wa Bongo Headlines, mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadi Usmandoro. Yote kwa yote tunakuja kuzungumza michezo na hapa tupo maeneo ya Mbezi, tumekuja kuweka kambi. Tumemfuata shabiki wa mnyama, shabiki wa Simba kwa ajili ya kuzungumzia mchezo kuelekea dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans dhidi ya Simba siku ya tarehe 8 ya mwezi wa tatu, yani mwezi huu Machi, siku ya Jumamosi. Joto limezidi kuwa kali, joto limepamba kweli kweli, jua limeshuka tunasema kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Mchome, mambo vipi?
Mambo sanjari kabisa ukilinganisha na hali ya hewa na mazingira mliopo, mko salama kabisa. Karibuni katika my territory. Hapo nimeongea Kiingereza, nimekuacha.
Kiingereza.
Karibu kwenye utawala wangu.
Na huu ndio utawala wako.
Hii ni sehemu yangu ya kujidai. Mara nyingi nikiwa huku nakuwaga kama Lion King. Mimi ndo
Safari ya ndege ilikuwaje?
Ndege ina vitu vingi, lakini kikubwa nimeenjoy, nimeiona dunia kwa juu. Pia nimeiona nchi yangu kwa juu inavyoonekana. Unajua ukiwa kwenye ndege unaweza ukahisi kama unakaa na malaika fulani hivi. Unajua kwa kitu kumbe ndege, haya mawingu tunayoyaona yanakuwa chini afu ndege inapita juu. Nilikuwa sijajua.
Kumbe ndio hivyo.
Mawingu yanakuwa, kuna story nyingi za kwenye ndege, ila kikubwa I'm so proud kupanda ndege kwa sababu ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo navyoviota. Kwa hiyo nyumba ninayo, ofisi ninayo, ndege nimepanda, kilichobaki ni kumiliki gari.
Kumiliki gari.
Gari ndo ndoto yangu kwa kweli.
Sawa Mchome, tutoke huko tuelekee kwenye dabi ya Kariakoo siku ya tarehe 8 Jumamosi. Kama unavyojua Young Africans watakuwa mbele yenu, mnaenda kukabiliana nao. Tuangalie kwanza, wewe una jicho gani la kutazama mchezo huo?
Unajua mi sio muumini wa zamani. Mimi ni shabiki wa kisasa kabisa, tena msomi. Mwanangu, dabi sasa hivi na mwenyewe, zama zimebadilika. Toka tulivyoweka zile imani za dabi haina mwenyewe, tushafungwa mara 4 na Yanga.
Mara 4.
Mara 4. Tumepigwa mara 4. Tangu tulivyoweka zile imani za dabi haina mwenyewe. Ukiweka dabi haina mwenyewe, ina maana utafanya maandalizi mabovu kwenye uwanja wa mazoezi, utawaandaa wachezaji kikawaida, kisaikolojia, hautowapa hamasa ile ya kupambana kwa sababu ulishaweka imani ya kwamba dabi haina mwenyewe. Lakini this time ni washtue wana Simba, dabi ina mwenyewe. Na mwenyewe ni nani? Ni yule ambaye atakayejiandaa vizuri. Sio, unanielewa? Yule atakayejiandaa vizuri ndo mwenye dabi. Dabi ina mwenyewe. Dabi mimi nadhani itakuwa ni miongoni mwa dabi bora kabisa kuwahi kutokea tangu ligi imeanza.
Hii inayoenda kuchezwa Jumamosi.
Tangu ligi ya Tanzania imeanza, mimi naamini ndo dabi bora ya kwanza kuwahi kutokea kwa sababu ni aina ya dabi ambaye inaenda kuchagua nani aongoze ligi. Simba tukimfunga Yanga tuna uhakika wa kuongoza ligi. Yanga akitufunga ana uhakika wa kuongoza ligi kwa sababu kiporo cha Dodoma sio story tena kwetu.
Kitalika.
Kitalika vizuri tu, hata kiwe kimechacha tutakitafuna. Kwa hiyo I believe kwamba hii mechi ya Jumamosi itakuwa ni miongoni mwa mechi bora kuwahi kutokea. Na tukirudi katika series ya matokeo baina ya timu yangu na Yanga, unaona kabisa mechi ya mwisho tumeshinda 3 dhidi ya Coastal Union.
Yanga kashinda 3 dhidi ya Pamba Jiji. Ina maana sio matokeo mabovu ya kukatisha tamaa kusema huyu ameshinda nyingi, huyu ameshinda ndogo. Magoli yalikuwa sawa kabisa, huyu 3-0, huyu 3-0. Kwa tutaenda kuona dabi ambayo itakuwa ina ladha sana Jumamosi.
Itakuwa na ladha.
Lakini naomba pia marefa watakaochezesha, kwanza yule refa wa mezani, yule anayesimama kibendera na refa wa kati, watambue kwamba wamebeba roho za watu.
Wamebeba roho.
Wamebeba roho za watu. Yaani marefa watakaochezesha hizi dabi wajue kabisa kuna roho za watu wamezishika. Wasiamue hii dabi kwa mahaba, waamue hii dabi kwa sheria zile 17 za mchezo na vifungu vyake, maana sio 10 na vifungu vyake. Wakae this time wakalili, wakizipata waende wakachezeshe, watumie zile sheria, kwa sababu watakapoleta mahaba na maelekezo yoyote wanakosti maisha ya watu, wanakosti furaha za watu. Kuna watu wanaweka hela kwenye hii mechi, wataharibu hata maisha ya watu. Kwa hiyo nitumie fursa hii na chombo cha habari cha Bongo Media Online Headlines, niwaambie tu kabisa kwamba chezesheni haki, tuone burudani. Yaani mimi hata kama ikitokea Simba tumepigwa goli 5, 6, 7, kama ni haki yetu kufungwa, acha tufungwe. Na kama Yanga haki yao ni kufungwa goli 5, 6, 7 na Simba, kama ni haki yao kufungwa, acha afungwe. Kama kuna mchezaji wa Simba anastahili kupata red card, apewe. Na kama kuna penati Simba tunastahili kupata kwenye dabi, Yanga mchezaji kacheza faulo, ifunikwe. Masuala ya kubalance kwamba yule nilimnyima red card, huyu namnyima penati, hatuyataki.
Na sheria hazina kubalance.
Na sheria hazina kubalance.
Tunaisikia tu kwenye ligi yetu.
Tunaisikia balance kabisa filimbi hatutaki.
Kabalance kameza filimbi.
Unajua, nakupa mfano, Arajiga akachezesha dabi ya Mzizima. Umeelewa? Azam na Simba tulicheza nao pale. Amebalance sana mchezo. Yaani Kagoma alicheza zaka za kazi, alihesabu faulo kama 8. Hakupewa hata yellow. Haya, Ngoma alicheza faulo nyingi pale kati. Hakupewa hata yellow. Yaani ile pale ilikuwa ina clean sheet ya yellow. Kwa hiyo hayo mambo yasiwepo kwenye mpira kwa sababu wanahatarisha maisha na usalama wa wachezaji. Kwa kama kuna mchezaji kwenye dabi atastahili kadi ya njano ale apewe, sio kwa sababu ni Yanga au ni Simba ni timu kubwa basi ubalance, hapana.
Vipi Mchome, sasa kwenye vikosi vyenyewe, kwa namna unavyokitazamia kikosi cha timu yako Wekundu wa Msimbazi na kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye dabi, wapi unaona wana quality nzuri ya kwenda kucompete uwanjani, huenda wakaondoka na matokeo mazuri kwenye quality?
Kaka, unapotaja quality kuna majina ukiyataja moyo unatoka unadunda nje ya shati afu unarudi. Yaani ile pa umetoka nje alafu unarudi ndani. Mfano umetaja Maxi Mpia Nzengeli, pa unatoka afu unarudi.
Moyo unatoka.
Yaani pale kama Israeli mtoa roho akiudaka umeenda. Yaani kipindi umetoka akiudaka umeenda ndio ushakufa.
Inabidi urudishe moyo.
Ukitajiwa Clement Mzize moyo unatoka unarudi, kwa sababu ni aina ya watu ambao wenyewe tu wawili wanaweza wakaimaliza game na ikaisha. Ukitajiwa mtu kama Pacome Zouzoua, nadhani ubora wake kila mmoja anaujua. Ukitajiwa ubora wa shemeji, we shemeji, Azizi huyo. Huyo ndo mtu mwingine ikikaribia dabi tu, Azizi anazaliwa upya. Anakuwa ni mchezaji ambaye hategemewi kwamba ndo yule alikuwa anacheza labda miezi miwili mitatu iliyopita, anakuwa ni wa moto vibaya mno. Kwa hiyo kwenye quality, mimi naona Yanga na wachezaji wengi bora kuliko sisi,
Kuliko Simba.
kuliko Simba, kwa sababu mara nyingi mchezaji ambaye kama Jean Charles Ahoua kwenye tough game umuone. Ahoua utamuona kwenye matukio ya penalti, Ahoua utamuona kwenye tukio la kona, Ahoua utamuona kwenye tukio la faulo. Lakini yale matukio ya kutengeneza nafasi za magoli huwezi kumuona.
Maana kwamba ni mchezaji wa matukio.
Ni mchezaji wa matukio kwamba itokee labda kona ataenda kupiga. Ndio maana ukiangalia assist zake nyingi ni za faulo na kona. Yaani assist nyingi ni za faulo na kona. Na hata ukiangalia aina ya magoli alionayo, penalti na faulo. Yaani ana goli 10, 7 penati, 2 faulo, moja ndo la move. Hebu angalia ni mshambuliaji wa aina gani. So ile namba 10 kusema amechukua mali kaweka chini, amefungua chumba, amekuwekea kashinde, hana hizo mambo. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba ni aina ya mshambuliaji ambaye kwenye game ngumu ukimtegemea unaumia. Na game nyingi ngumu ashapotea. Au zile game tough anapotea. Hiyo moja. Mbili, ukija Leonel Ateba, naye pia ni mshambuliaji kama huwa vile vile. Magoli yake mengi ya penati na short pieces. Tumwangalia Leonel Ateba Mbida. Magoli yake mengi ana 4 penati, utakutana goli 2 za kona, kona ni short pieces.